Warsha hiyo ya siku 3 iliyoandaliwa hapa mjini Marsabit na shirika la Initiative for Progressive Change IFPC chini ya ufadhili wa shirika la Faith to Action imewaleta wataalamu kutoka nyanja mbalimbali kuwapa mafunzo vijana hao kuhusiana na masuala yanayowaathiri kama vile utumizi wa mihadarati na namna ya kukomesha mila potovu, ukeketaji na ndoa za mapema. Akizungumza baada ya kukamilika kwa warsha hiyo, mkurugenzi wa shirika la IFPC Hassan Mulata ametaja lengo kuu limekuwa ni kuwahamasisha vijana haswa kuhusiana na ongezeko la idadi ya maambukizi ya virusi vya HIV kati yao sawa na masuala mengine.
Vijana pia wako na exposure sio kama zamani ya hizi social media platforms, search engines, Google. Kuna a lot of information ziko pale nje ambayo tusipokuwa na mazungumzo na kuanza kuwafunza na kuwaatharisha vijana, then tunaweza endelea kuwa na generation ambayo HIV rates itakuwa very rampant, sexually transmitted diseases itakuwa very high, na tutaendelea kuwa na teenage mothers ambayo utakuta mama mwenyewe anastahili kuchunga juu ni mtoto, majukumu zitakuwa mingi, na hii yote itaweza kuchangia pia katika hali ya umaskini, na wengine wataacha shule, hawataweza kuendelea na masomo zao.
Mulata amewataka waliopata mafunzo hayo kuwa mabalozi wema kwa kueneza na kuwafunza wenzao vijijini ili kubadilisha hali ya wana Marsabit.
Na venye tumewafunza, tunatarajia pia wao watatengeneza work plan yao na kwenda kufikisha hii ujumbe ama mafunzo ambao wamepata kwa vijana wenzao, kwa sababu karibu wote wametoka katika kikundi fulani ya vijana. Tunapanga pengine kuendelea kuhusisha vijana wawe ndio wanaenda kutrain vijana wenzao katika vijiji na katika location ambao wanatoka. Tutawafacilitate ili waweze kufikia vijana wengi zaidi.
Kwa upande wake, afisa wa afya katika kaunti ya Marsabit Abdi Adana ametoa wito kwa vijana kutojihusisha na ngono za mapema, jambo analotaja kuwa linawaathiri vijana kwa namna tofauti.
Kiwango ya HIV ndio ni kiwango ambayo inatustua kwa sababu new cases ya HIV iko katika hizi age cohort ya youths na ni wengi, na tunahofia wanaweza ongezeka kwa sababu ya mambo ambayo yanavyoendelea vile tunavyoona kama utumizi madawa, wasichana na vijana kuingia kwa ngono mapema wakiwa wadogo. Pia kuna kiwango ya early pregnancies, tunaitanga teenage pregnancy, ambayo tarakrimu inaonyesha kwamba Marsabit County kuna idadi kubwa ya teenage pregnancy. Kwa hivyo ni mzuri tuwaeleze wananchi wahakikishe msichana wako anafika mpaka miaka ile anaweza kuolewa, miaka 18 kwenda juu.
Aidha, baadhi ya vijana waliohudhuria hafla hiyo wakiongozwa na Mariam Abduba na Juma Abdikadira wameahidi kutakuwepo na mabadiliko katika jamii siku zijazo, kwani wataendeleza mafunzo hayo kwa vijana wenzao mashinani.
Tumefunza hizi mambo ndo tuweze kusaidia jamii wajaribu kueradicate hizi harmful practices. So tunataka tufunzane community yetu, at least kila mtu aweze kupata kuelewa ya kwamba hizi vitu ni vitu ambazo zinatupeleka nyuma hata kieconomy. So we are trying to do this ndo at least tuweze kukua at par sisi wote kama community.
Tumejifunza vingi yenye tumejifunza hapa, tunafaa kuifunza watu wengine wenye hawakupata hii elimu. Katika sekta ya teenage pregnancy tuko katika nambari la tatu kwa asilimia 29, na hiyo ni kitu mbaya sana na inaturudisha nyuma kiuchumi, aibu kubwa katika Kenya na kaunti nzima.
Vijana hao wamelitaja swala la utumizi wa mihadarati kama linalochangia pia ongezeko la virusi vya HIV kati ya vijana.
Kitu ambacho kinasababisha sana watu kutumia mihadarati kwa wingi ni uko idle. Tusaidiane, tujaribu ku eradicate hizi vitu. Najua hakuna kazi sahi, najua kuna lack of employment, economically pia tuko chini, hiyo pia naelewa.
Kwanza, kama unatumia dawa ya kulevya na mihadarati, kuna uwezekano mkubwa wa wewe kushiriki ngono kwa kuwa hauko katika hali yako ya kawaida, na kupata ugonjwa pia ni rahisi sana.
Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.